Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Funga mlango na padlock kwanza wewe. Hebu funga hiyo mlango na padlock.
Na mbona ifungwe, Sharon?
Funga mlango na padlock.
Kuna mtu anakufuata?
Kai.
Kuna mtu anakufuata? Na mimi sioni mtu hapa nyuma.
Hebu funga mlango na padlock.
Ni nini kwani?
Wa? Guys, so hawajaniona guys. Guy Jesus. Nimehope hawajaniona. I'm like, what? Guys, sister yangu mimi sijui hata wako aje. Guy. I hope sijaonekana. Guy. Hebu acha nitembee haraka. Wa? Oh. We, sijui leo kuko aje. Guy. Guy. Sijui guy. My sister. Guy. Wa? Isikuwe wameniona. Isikuwe wameniona. Wa? Hii. Guy, Jesus. Wa? I'm like, wa? Mungu wangu, kumbe naweza wa? Bella, nitajua sister yangu ako aje. How will I know she's okay? Guy, Jesus, my sister. Hebu acha nifike juu nione uko aje guy. Sister yangu. These guys. Oh, thank God. Yuko na nimepiga hapo hawajaniona. Guy akiona naenda kunock kwa wenyewe like seriously. Hadi napotea nyumba.
Ah, ni nini mbaya?
Guy, sasa.
Poa.
We, sasa Bella wako?
Kai, ni nini? Wametoka kiasi. Ni nini?
Are you sure? Guy.
Ni nini? Kwani unasorora sorora? Sukae chini kwanza uniambie ni nini?
Bella wako? Wako wapi?
Si wametoka.
Wameenda wapi?
Si wameenda shoot. Ni nini kwani?
Wameenda shoot. Guy, Shaban. Shaban. Hebu shika hii.
Ni nini kwani?
Guy. What? Guy.
Sharon.
Bella.
Bella wametoka.
Guy.
Ni nini kwani?
Ui. What? Guy. Guy, hebu mna wait, padlock iko wapi?
Ni nini kwani Sharon?
Hebu nifungie mlango kwanza.
Umeumia? Mbona ifungwe?
Funga tu mlango na padlock kwanza. Guy.
Mbona ifungwe?
Hebu funga mlango na padlock kwanza wewe. Hebu funga hiyo mlango na padlock.
Na mbona ifungwe, Sharon?
Funga mlango na padlock.
Kuna mtu anakufuata?
Guy.
Kuna mtu anakufuata? Na mimi sioni mtu hapa nyuma.
Hebu funga mlango na padlock.
Ni nini kwani?
Hebu funga mlango na padlock. Guy. Wa?
Mbona unanishangaza hivyo? Ni nini?
Ati Bella wameenda shoot.
Eh, si wameenda shoot. Na mbona mlango ifungwe kwanza?
Kai, Bella.
Kuna mtu nini?
Wote wametoka hapo wakiwa sawa.
Umechapa mtu nyuma. Mbona mlango ifungwe? Kuna mtu anakufuata?
Wewe kila time utakuwa unaniona tu mimi ni wa kufight.
Ah ah, mbona ifungwe mlango?
Hebu nione kama naweza wapata.
Nimefunga basi, niambie.
Kai.
Ni nini mbaya?
Uko sure wako sawa?
Wewe kuna mtu anakufuata ama ni nini mbaya?
Uko sure wako sawa?
Si wako sawa.
Na Linet ako?
Linet ameenda na shosho yake.
Kai. Wa, mimi leo nitaambia nini Quincy na mboleke wapi?
Kwani umefanya? Hebu kwanza niambie ni nini mbaya, Sharon.
Hebu ni Kai.
Ni nini?
Bella, Kai. Wako wapi? Sasa nitajua wameenda shoot wapi?
Kwani nini imehappen? Kwani kuna kitu imehappen kwenu?
Kai.
Kuna kitu imehappen?
Oi. Kai.
Unaumia ama?
Mimi sio mimi niko sawa, Bella wako. Mimi nataka tu kuwaona at least nijue kama wako sawa.
Si Bella wako sawa.
Hebu wapigie. Kai. Hebu tu wakol.
Wa?
Kai.
Nisaidie na hii hapa. Yangu imekuwa.
Kai.
Weka pale.
We. Kai.
Kwani nini Sharon? Umeingia tu na uko una record. Nini mbaya? Mpaka ukapeana simu iendelee kurekod.
Uji. Hebu wapigie. We. Wa.
Kuna mtu anakufuata? Kuna mtu anakufuata tukol tu security wa nini?
Isikuwe wameniona mahali nimepitia. Kai.
Nani yao?
Vile nimekimbia. Mungu tu ndio atajua. Hebu wa call.
Nani yao sasa?
Hebu call. Kai. Ui, hebu wa call. Wa. Kai. Wa call.
Ni nini sasa mbaya?
Hebu wapigie.
Kwenye umetoka kukopoa.
Hebu wa call.
Aingia je? Hebu try ya Bella. Kai. Ni nini mbaya sasa? Mi unajua unanishtua tu juu sijui umeingia tu hivi hivi, uniambii ni nini, ni kucall kucall.
Wewe nikikwambia utajua namaanisha nini. Wa. Kai. Wametoka hapa wakiwa sawa.
Si wako sawa?
Kabisa walikuwa wanafurahia ama? Kai.
Mamako ako sawa?
Kai.
Watu wa kwenyu wako sawa?
Huyu busy.
Haingii.
Hebu ni call ma.
Kwani mama amefanya ama brother yako ama nani amefanya? Sharon, hebu tulia kwanza basi na uniambie ni nini mbaya.
Hebu niache.
Mbona nikuache? Si utulie na uniambie ni nini mbaya.
Wacha mimi niongeleshe mama mwanzo. Nione kama ako sawa. Yesu. Ui.
Sasa usiponiambia tutasaidiana aje, Sharon?
Ziko hapa I love you hazina maana. Kwanza hii kitu Hii kitu Sheri.
Mwambie I love you. Ngoja, ngoja, ngoja. Ah, delete, huyu ana delete huyu. Tulia. Mbona mnakuwa wagumu hivyo?
Wa, hello ma.
Eh?
Oi, ove
Mbona mnakuwa wagumu hivyo? Ona, acha kumwambia mwambie.
Ove mramu.
Eh, mnakubadilisha picha zao.
Uwizeza gilani.
Eh?
Ove burayi, ove mba.
The wrong time.
Wei sawa, reka kokubenze neba Bella chigira inze mbewanga belele mbemba mwa Bella nandole
Mnafanya mbona mnachitiana? Nyinyi mliona hiyo like mnachitiana.
Unaona jina I love?
niba babe sawa chigira bambola batuli.
Jina love yenye iko hapa. Ni watu nimetumia message ili ka game fulani kalikuwa ka WhatsApp.
Eh, sawa reka mbakubire.
Si love tu.
Eh.
Unaona kila mtu nimemtumia.
Ah, kobeza n'abandu banonda chigira lwanduli mba kobeza n'abandu banonda.
Ndio hapo tunaona
Bandishia. Reka kwanza ngonfirme neba Bella be sawa.
Choma na cheat.
Eh.
Tishia Sharon.
Sasa ikifika hapa ni yake tu.
Yeah?
Ni night baby.
Ni huyu? Huyu ndo Sylvia. Ah, hebu. Kumbe nyinyi walai nyinyi ni couples.
Sharon.
Ngoja mmekuwa mkinienjoy hapa. Ona. Walai nyinyi mna cheat.
So ukifanya fanya hivyo tutasaidiana aje na hutaki kuniambia anything?
Bro, yaani unakubali kutuangusha unaangusha bro code.
Kuja, hebu search jina huyu dem.
Kuja, bas.
Ama love, ama love.
Ah, ah, eh.
Hiyo tu. Akiangalia mimi nitakuwa fit.
Yeah.
Hello? Hello? Hey, hebu kujeni tu kwa nyumba haraka tafadhali. Nyi kwanza mko sawa mahali mko? Hebu kujeni basi, kujeni, kujeni tu haki tafadhali. Hebu kujeni, mi niko sawa kama nimemanage kufika hapa ama okay. Hebu kujeni. Niko kwako, niko kwako, hebu kujeni. Eh? Bella akikuja, kujeni tu haki, kujeni tu.
Hebu kujeni kiasi.
Hebu kama mnaweza cut off tu please, tukujeni, it's emergency. Hebu ambia hawa.
Hello Bella. Wewe hebu harakisheni kukuja juu mi sijui nini ina happen juu amekuja hapa akisema mlango ifungwe. Amesema mlango ifungwe. Anashinda huku akizunguka zunguka akichungulia chungulia kwa madirisha, sijui nini imehappen. Hajaniambia juu namuuliza tu, anasema ati funga funga hiyo mlango au watu hawajanifuata nyuma. So mi sijui. Ehe. Amekuja tu saa hii saa hii lakini hata sijui nini situation yake venye iko.
Wewe waambie wakuje waache maswali mingi, ni nini mbaya na wao? Amtakuja ama amkuje? Hebu kujeni. Ah.
So ukikata
Wakuje.
Sharon, nini imehappen? Hebu niambie kwanza. Nini mbaya? Si uniguzie guzie tu hata kama unataka kuambia wao wenyewe.
Kai. Ni kama tutaishi hivi.
Kwani nini imehappen? Mnaishi hivi aje?
Kai, kuna wababa huko nje wamenifuata, yani si wababa tuseme, yani they are just huge. Unajua mse ameenda gym.
Na sawa nakufuata ufanye?
Unajua kuna wasee walikuwa wamenipigia simu. Sasa hiyo phone it's like mi sijui. So mtu ananithreaten tu.
Kwani ulikuwa umegonga mtu ama ulikuwa umeuliza watu huko nje?
Mi hakuna kitu mbaya nimefanya na wewe. Kwani unaonanga tu kila siku mi ni kupiga watu? Ah.
Ah, ah, unajua sometimes wewe unakuanga mtu wa vurugu tu.
Hebu niache. Wacha wenyewe wakuje, wewe hakuna kitu uta understand.
Si ati kuunderstand, sawa nakufuatia nini? Unajua mtu hawezi kufuata.
Wewe hujui vile nimekimbia haki wewe, hebu niache tu. Hebu angalia kama Bella wanakuja. Hebu
Wamekwambia wako. Juu mi nilijua tu anaenda shoot lakini sijui alikuwa anashutia wapi.
Kai. Kai. Wa. Wa.
Simu yako umeweka pattern so sijui kilock, so uniunlockie kwanza.
Sasa hata itakusaidia na nini?
Yangu ina credit. Si ni wacall niwaambie waharakishe.
Si bora unajua nimewaita wakuje.
Umewaita, si ndio? Na unasema huku nje ni kubaya. Umetoka kukimbizwa. Huyu yuko serious hata kidogo. Hebu weka. Yangu ina credit.
Hebu weka tu, mimi sina hadi kuuza.
Sawa, niambie.
6
Ngoja. Ehe.
55 424.
Mhm.
Hebu waambie tu waharakishe.
Sawa.
Life yetu.
Ni mtu anawatishia ama anakutishia? Kwani Bella ameinclude aje?
Wewe ni kuwapigia unawapigia ama utaniuliza maswali?
Sawa, acha niwapigie lakini.
Wewe wapigie mwanzo. Ah.
Hawashiki. Unajua na wewe umewaharakisha. Wameshikwa na wasiwasi. The same same way venye hutaki kuniambia. Kuna wasiwasi hivyo.
Nipigie tu tena.
Ya Bella umepiga pia ukapata iko off.
Bella hata iko inaingia.
Hebu tulia kiasi Sharon. Sasa hii uko safe.
Mi siwezi tulia kama watu inafaa wakuwe safe hadi hata wako kwa nyumba wenyewe, hata ndio tunawapigia, ndio tunawapigia tena hawachukui. Tutajua ni nini imewafanyikia ama labda wamepatana nao majamaa.
Kwani Bella ndo anatishiwa majini? Majamaa wanajua Bella.
Hebu wapigie, hebu wapigie. Kama mtu anaweza niambia ananijua mpaka anajua background ya kwetu, mi hata sijui mtu. Hebu wa call tu.
Hawashiki.
Hebu uchungulia mwanzo, nasikia uchungulie tu kwanza, labda ni hao watu wanaweza kuwa wameona mama mtu amewaambia mahali nimetokea.
Sawa. Hebu ingieni haki tafadhali.
Na mfunge tu mlango na padlock haki.
Hebu ingia.
Ni nini kinaendelea hapa?
Ameingia akisema hivyo mlango ifungwe na padlock.
Hebu fungeni tu mlango na padlock haki.
Mbona tufunge?
Mjui kule nimetoka vile ni kubaya. Mjue nimekuwa nikifuatwa na wajamaa karibu watatu. Watu wameunga, watu wameenda gym.
Wanakufuatia nini?
Mtu imagine nime receive calls wananiambia ni hao wananifuata
Hebu.
kwa umbali sana. I just yani nilikuwa tu natembea ile za nimetoka tu kwa nyumba nikajiambia heri hebu acha nitembee tu huku nje nione.
Na hii video mna record hapa isikuwe ni prank mnanirecord.
Si prank, si prank, siwezi kuja hapa kama niko hivi ikue prank.
Shem. Unajua huyu pia last time alinipeleka hivyo.
Si prank, si prank, haiwezi kuwa prank.
Na mbona mna record video?
Amekuja akiwa hivyo juu hata sijui anything.
Ni mimi nimekuwa nayo, ni mimi nimetoka huko nje, wasee wananifuata. Ingekosa hata kukua hiyo kona iko hapo chini, mi hata sijui ningekuwa wapi.
Okay, wanakufuatia nini? Wanakuuliza nini?
Kai,
Hebu amka. Hebu amka.
acha tu nitakaa hapa.
Kaa hapa hivi kwa kiti.
Sharon ni nini? Nimeshinda nikimuuliza.
Shem, I hope wachi nikipata hii ni prank ujue tutakosana.
Aki sijakuprank any ameingia na nini kamera ya mwenyewe.
Haiwezi kuwa prank.
Namuuliza ananiambia majamaa wamemfuata huko nje juu wameunga.
Leo nimekuwa tu, hebu acha tu nitembee tembee huku nje. Unajua kwanza mwanzo kitu imefanya nikatembea na hii kamera ni mwanzo nimereceive yani mtu amekuwa akinipigia na private number. Yani ananithreaten juu ati sijui pesa walikuwa wakituma kuna ingefaa Bella aende kuoleka, kumbe mi sikuwa najua. Anti kumbe hivyo ndio walikuwa wamepanga. Kumbe hata pesa alikuwa anatuma zile pesa ndogo ndogo zenye alikuwa anatumia Bella ni huyo jamaa. Yani Bella labda akimwomba kitu kama 10K. Yeye akiomba 10K, akipigia anti, anti anasema kitu different, anapewa do, alafu anatumia Bella hizo zingine. So mi nimereceive calls, yani calls mingi.
Okay. Fanya aje? Hebu calm down tuongee tafadhali. Whatever alikuwa anakupigia, alikuwa anakuambia nini exactly?
Alikuwa ananithreaten, ananiambia kama nataka dadangu na mamangu wakuwe safe, hizo pesa niwarudishie. Juu boss wao anataka hizo pesa. Sasa I think ni huyo mahali Bella ingefaa aende. Juu mimi hata sikuwa najua Bella anaenda kuoleka. Mi kitu nilikuwa najua ni Bella anaenda shule. So hizo pesa kumbe auntie alikuwa anaulizia huko. Anapea, anatuma yani.
Okay. Bella. Hebu karibia hapa tafadhali. Hai. Unajua venye umefanya tukakuja mbio.
Nyinyi hamjakuja mbio, nyinyi hamjui vile nimekimbia kwa hiyo barabara watu wakiniangalia. Sijui hata wamenichukua aje.
I'm sorry. Anyway, nikuulize, okay, zile vitu ulikuwa unaambia madhe hapa, like mamako anazijua hizi vitu?
Hizo ni vitu nimekuja kuambiwa juzi na auntie yako tu. Mamangu hajui anything.
Okay, hao watu wana umewaona wakikufuata wakikukimbiza ama walikuwa
Ndio kwanza ameambia.
Juu hata kama ni wewe unaweza sense danger mapema kwa sababu juu leo nimeona tu hebu acha nitoke nitembee tu at least ni have. Yaani juu nimekaa kwa nyumba nimeboeka nikasema acha tu nitoke nitembee huku nje. So nimekuwa tu nikitembea, ai, naona majamaa watatu wananifuata. Ai, naona it's like ai, hawa labda wako shughuli zao. Nikijaribu kujifix mahali pia hao ni kama wako pia shughuli. So kuna mahali tu ilikuwa open. Wasee hawakuwa wengi. Mi nikikaza mwendo pia hao wanakaza mwendo, ile wanatembea haraka haraka. Nikijaribu kutembea haraka haraka pia wanatembea haraka haraka. Ile yenye nilimanage kupiga kona na mi nikaona heri hata nifanye nini, nikimbie. Juu hata mwanzo nilikuwa nimereceive nini? Nilikuwa nimereceive voice text. Eti
voice text ikisema nini?
Voice text WhatsApp.
eh, mm.
WhatsApp. Na kama ni WhatsApp, okay. Hii namba inakupigia iko sawa, iko ama ni private namba?
Mwanzo sasa WhatsApp ni namba, lakini yenye imekuwa ikinipigia ni private.
All along.
Ni private.
Okay, hiyo private umechukua.
Nimekuwa yani at once sikuwa najua, si unajua sasa labda hauwezi nini, hauwezi kataa kuchukua namba, labda inaweza kuwa kitu imehappen na mtu ameona wacha nimpigie na private juu hii ni namba ya mtu different, wacha nimpigie na private. So mi nika receive, ile ku receive nika receive, ai, si hata mtu najua sauti hata yenyewe, ai, yani ina threaten tu, yani it's iko tu kama unataka dadako na mamako waishi, hizo pesa ni better mrudishe, lakini kama sivyo nyinyi wote mtaperish. Sasa nashangaa pesa gani? Just 100K peke yake.
Okay, kulingana na maneno.
Na wenyewe wanasema nawaambia ni 100K, wanakataza si 100K juu ati Bella ulikuwa unaitisha pesa mob kwa auntie. Auntie walikuwa wanatuma pesa, anakupatia pesa mingi.
Mimi auntie nikiangalia ni pesa mingi amenipatia maybe 130 ikienda sana kwa sababu nishaimwitisha 10, 20, zinakumbuka 10, 20 na hiyo 100 alinitumia after nishamwambia yeah.
Sasa 130K ni kitu ya kwanza kutufuatia hivyo vibaya vibaya.
So auntie ameniambia kuna okay, amekuanga akiongea na huyu mtu anamtumia. So mi I don't know kama kuna venye auntie alikuanga anamwambia anahitaji anything anatumiwa pesa, sijui juu aliniambia pesa zenye anaitishwa sahii ni mingi haizi
Mi
Juu sasa ukisikia vile mimi naambiwa eti ilikuwa eti wewe uende uoleke huko, so huyo mtu sijui niseme ni mbaba ama ni sponsor.
lipa.
hebu kuna hiyo voice note umesema umetumiwa, uko nayo?
Hiyo ya nini niko nayo, ya WhatsApp niko nayo.
Na wewe ulijibu kitu yote ama ulinyamaza tu?
Mi nilinyamaza sasa, hata ningesema nini?
Hebu nione.
Babe. Juu hadi nimepigia mam.
Mm.
Mam pia yeye anashtuka, ananiambia tu juu nilikuwa nimetokea kwa mama, ananiambia umetoka hapo ukiwa sawa, sasa shida ni nini? Juu pia yeye sasa ameshtuka.
Okay, imetoka. Inaingia. Nionyeshe WhatsApp yangu.
Na hiyo sauti yao, hata kama ni wewe.
Wewe wacha hivyo venye unakimbia, nimekupigia more than five times, hautaki kuchukua simu yangu. Sikiza, nataka usikize vizuri. Sisi ndio hao wenye umetuona tukikufuata, sawa? Na hatujaanza kukufuata leo. Ukitaka nikwambie kukuhusu, nitakwambia kila detail, how you live, how many you are in your family and what you do for living. Kama hutaki mamako asiwahi onekana tena, Go and tell your sister this. My boss wants back his money. Na tusisumbuane sumbuane. Unasikia? And if you try to inform police this, you'll regret. Ama mwende mwanze kushoot hiyo ujinga yenu, mna shoot shoot pale, mna air kila kitu. You'll see the other side of us. You don't know how many we are and what we can do to you. Now, right now, go tell your sister to bring back our money. Right now. And if you're going to resist this, you're going to see the other side of me. Thank you.
Hii ulitumwa saa ngapi? Eh?
Angalia hapo utaona.
Eh?
Wewe angalia hapo utaona.
No, mmeripoti mahali popote? Hii incident yoyote mmeripoti mahali popote?
Sasa kama hata ni leo asubuhi vile nimetoka tu. Sasa hata ningeenda kuripoti wapi na ni lazima tu nikuje kuconfirm kama kwanza mko sawa. Mwanzo hata ningeripoti aje juu hizo namba walikuwa napiga nazo ni private.
But unajua kuambia polisi sio kitu mbaya. At least you tell police wakwe.
Sasa hadi mimi nimeshtuka eti Bella alikuwa anaenda kuoleka.
So wewe hukuwa unajua anything?
Mi sikuwa najua ati kitu kama hiyo.
Na wewe after umejua hivyo hata hukuambia sister yako pia? Sometimes hizi secrets manze zinaua. Let me try to get some help. Na so sasa hivi venye amekuonya pale tusishoot na umeishoot pale ukaiweka, you prefer you know.
Heri hata kwa sababu sasa nilikuwa nayo, sasa ni ile nilikuwa najinice tu sasa. Yaani ile kutembea, yani adventure adventure tu. But
Fanya aje?
mimi hata ningejua Bella unaenda kuoleka hizo issues zote singekuwa napigana.
Ona, fanya hivi, fanya hivi. Nitolee hiyo namba, nionyeshe. Cheki. Nitolee password, nipe hiyo namba. Hiyo yenye amekutumia text na WhatsApp.
Acha nikuwekee.
Cheki kidogo kwanza. Nionyeshe. Yeah, hello sir. Good evening. Ah, niko poa, niko poa. Abdalla hiyo asha. Alienda, hiyo story iliisha. Asante, asante. Vijana walifika lakini walifika too late kidogo. So nilikuwa na maneno kidogo. Unajua, si unajua tu hii kushikana yetu si ningekupigia nikwambie mapema lakini au yeah, asante sana. Yeah, asante. Yeah, so nimekuwa na ka shida kingine kidogo hapa kamenikuta. Nilikuwa nataka communicate na nini kama kuna mtu ako kwa ofisi ama kama uko kwa ofisi saa hizi nataka unichunguzie hii namba kwa sababu iko na some, yani kuna mtu hapa analia anathreateniwa nayo. Tafadhali tunataka kujua location yenye iko. Okay, I'll give you the okay, naweza kupea uongee na yeye. Okay. No, Ni hii kesi tu ya Bella, si unajua hii yake kwenda na huko sijui, si unaijua? Yeah, so nasikia ni kama kuna there's goons wako nyuma na wana threaten. They want some cash. I don't know. Sijui ni how much. I don't, yani I'm just hanging somewhere. Siko sure. Sijui anything. Nilikuwa nataka kwanza tujue kwa sababu anasema anafuata wangapi? Watu watatu. Watu watatu sijui wamejaa, sijui wameshona. Kama itakuwa sawa nitashukuru sana. Sai sai. Ushajaribu kupigia hiyo namba tena?
Haiendi through.
Ukipiga iendi through. Wewe umeipiga?
Eh, haiendi through.
Na ukipiga na kupigia?
Ye labda nipigie, lakini mimi nikimpigia haiendi through.
Yaani kama saa hizi tuseme umpigie, ana take how long kukupigia tena?
I take long vile kitu kama 3 to 5 minutes.
So you think okay. Anaweza kuwa hajaacha nini on, so okay, sawa, fanya hivi mara moja tuchukue. Tunaweza chukua huko tukuje tu direct saa hii. Yeah. Okay. I'll be waiting, sir. Thank you. Asante, asante. May God bless you. Huyu ni DCI ameniambia kama unapiga na ana nini na take time alafu anakucall, akikupigia inachukua, anaweza ongea kama 3 minutes hivi ama hamjaongea naye sana ama ni threat tu anataka.
Mara ya kwanza ni huyu mtu hata hawezi kakupea time umuulize swali. Sasa ni threats tu, inabidi uache hapo umsikize. Yaani wewe usikize tu. So vile nilireceive mara ya kwanza mimi hata kwanza ni mwanzo venye alianza hivyo threatens nikahang. So mara ya pili vile alipiga nika receive. So hata yani akili haikukua tu hadi eti hata ni record hiyo nini hiyo yake vile anaongea.
Fanyeni hivi basi. I don't think there is a need of to record anything or Shem, bwana wako ako wapi?
Ametoka.
Ha?
Ametoka kiasi.
Fanya hivi. Tufike kwa hiyo ofisi tusikie venye huyo DCI atasema, tuone what next. Si ndio?
Lakini pia bila hata kama ningekuwa security, sasa kitu kama hiyo huwezi ambia watu.
Nikwambia nilikuja kuambiwa juzi na nani auntie venye hizo pesa zilikuwa
Okay.
Sasa kama mimi huyu mtu angekosa kunipigia, ni mtu hata sijui, anaanza tu
zinatafutwa.
Guys, mnakumbuka hivi hivi ndo mlilaumiana the other time, akatoka akahepa.
Sasa tulilaumiana na
There is no need of that. Sawa. So the right thing tunaweza fanya ni tuamuke, tuende tuone venye tunaweza solve, tujue ni akina nani hao na ni nini wanataka.
Na umeangalia vizuri ukikuja wacha kuangalia mahali unaingia.
Bella, bado unaongea na auntie yako wewe?
Hiyo namba nilikuwa natumia niliachana nayo.
Wewe.
Yeah. Because kama ningekuwa bado natumia I think mimi ndo angekuwa ananitafuta.
Basi pia mimi nita change line. Mimi sipata threats hakuna.
Hiyo ndio the only option. Mimi nilikuwa nimeshajua.
Sasa auntie, for sure hiyo ni auntie ama ni shetani?
So wacha nikuulize Sharon, walikuwa nakukimbiza sahi sahi ukuje huku?
Sasa sikuwa na option nyingine juu hata ningeland wapi? Juu hii mtaa hakuna mtu najua.
Ah, yaani sikwambii kukuja ni mbaya. Walikuwa nakukimbiza sahi.
Si ndio hiyo time sasa nimetoka tu at least acha nijibambe. Sasa mi naona tu wase ai, ukijaribu at least ni kama it's like hadi nikasimama hapo hivyo at least yani nijifanye ni kama sina shughuli na mtu. Ndio sasa ni kama unawapatia ile morale. Ni sasa ni kama huku nje mi siwezi tembea, Bella nyinyi hamwezi tembea.
Mamangu hawezi tembea.
Fanyaje? Ah, nichukulie ile kamera yangu kubwa. Ah, jacket, tuangalie jacket iko hapo. Sawa. Ni. Rudisha hii. Chukulia ile kubwa tuende. Sawa, Sharon. Naomba tuchangamke. Tafadhali. Sharon, utabaki hapa na watoto na utaweka lock. Sawa? Mtu yote akikubishia hata kama ni nani, usifungue mlango. Sawa? Harakisha.
Si tubebe tu hapo.
Hmm?
Si tubebe tu hapa kwa baba.
Eh, weka kwa bag. Ah, haina shida. Twende. Umetoa hiyo ingine?
Mm.
Tungewekea tu na huko. Shida. Umeangalia kila kitu kiko twende.
Mm,
Twende. Sharon.
Acha tukue makini sasa, tunaenda tu peke yetu.
Usijali, tuishie.
So kofia basi ndio sijulikane vizuri.
Twende.
Sharon, uweke kufuli, sawa?
Sawa sawa.